إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واعلموا أن الجهل داء عظيم وشر مستطير. بالجهل يهبط الإنسان عن مستوى الإنسانية إلى مستوى لا يليق به، فيرتكب من التصرفات ما فوق طاقته. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni kama ninavyopaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na muelewe ya kwamba ujinga, tunapozungumzia ujinga ni kuto kufahamu sheria za dini ya Uislamu, kuto kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiyo mwenye sheria hizo, na kuto kufahamu haki zake, kuto kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye yeye ni mjumbe wa Allah kwenye sheria hizo aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wote, na kuto kuijua nafasi yake na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka katika ule ujumbe ambao amemtuma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuto kuyajua haya, huo unakuwa ni ujinga. Na Waswahili wao husema wanapiga vita adui ujinga. Sasa ujinga wa kwanza uwe ni kutokuifahamu mtu dini yake. Haya ni maradhi yaliyokuwa makubwa na ni shari ambayo imetapakaa kwa sababu ya ujinga. Huwa inamporomoa mwanadamu katika uwanadamu wake na inampeleka katika ile hatua ambayo isiyoendana na vile ambavyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala amemweka. Kwa sababu Adam alayhi salatu wassalam, kwa sababu ya elimu ambayo Allah alimpa, ile nafasi ambayo Allah alitaka kumpa yeye, ambapo malaika hawakufahamu hasa hikma yake kwa elimu aliyokuwa nayo, na Allah subhanahu wa ta'ala akampambanua kwa hilo, wakafahamu na wao wakajua kwamba wamekosea katika kile ambacho wakikidhania. Wa'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Allah kamfundisha Adam majina ya vitu vyote. Ikisha Allah akapeleka vitu hivyo kwa malaika akawaambia, hebu nipeni, niambieni, nipeni habari majina ya vitu hivi ikiwa nyinyi ni wasema kweli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Kwa hiyo mwanadamu anapotoka katika sifa hii ambayo asili yake Allah amempambanua na viumbe wengine, akaridhia katika ujinga, basi ujinga huo unamporomoa katika ule mustawa ambao yuko nao na kumpeleka katika mustawa ambao hawi ndani nayo, anayaparamia katika yale ambayo yatamtoa yeye katika kile kilichokusudiwa na kumpeleka katika zaidi ya yale ambayo hayapo katika uwezo wake kwa sababu ya ujinga. Na Allah subhanahu wa ta'ala akalithibitisha hilo kwa mwanadamu, innahu kana dhaluman jahula, hakika mwanadamu yeye amekuwa ni mwenye kuidhulumu nafsi yake, tena aliyekuwa mjinga. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ujinga ni jambo baya na ni maradhi yasiyokuwa ya sawa, maradhi mabaya, na si maradhi katika kiwiliwili, bali ni maradhi ambayo yamo ndani ya moyo. Allah amewakinga na jambo hili mitume yake. Faqad a'adha Allahu anbiya'ahu min aljahl, Allah amewakinga mitume yake na ujinga. Waqala subhanahu linuhi alayhi salatu wassalam, Allah akasema kumwambia mtume wake, fala tasalni ma laysa laka bihi ilmu inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Na kuona kwambia Nuh, usiniombe kile ambacho usichokuwa na elimu nacho kitu hicho, mimi ninakukinga wewe usiwe miongoni mwa wale ambao waliokuwa wajinga. Allah amemkinga Nuhu alayhi salam, ndio ambaye ndio awwalur rusul katika mitume, yeye ndio rasuli wa mwanzo. Inni a'idhuka an takuna minal jahilin, mimi ninakukinga wewe usiwe miongoni mwa wale waliokuwa wajinga. Fa inna Yusuf alayhi salatu wassalam ikhtara dhiqa sijni ala rahbati aljahl. Yusuf alayhi salatu wassalam alichagua yeye tabu na shida ya kwenye jela dhidi ya ukunjufu wa ujinga, kwa sababu ujinga unampelekea mtu kuyaparamia yale yaliyokuwa makubwa katika maasi yenye kumwasi Allah. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akum minal jahilin. Akasema Yusuf alayhi salatu wassalam, ewe bwana wangu, jela ni jambo lenye kupendwa zaidi kwangu mimi kuliko yale ambayo wanayolingania mimi kuyaendea hayo. Ikiwa hukuniepusha mimi na vitimbi vyao, nitapatwa na wao na mimi nitakuwa katika wajinga. Wa akum minal jahilin. Allah subhanahu wa ta'ala akamkinga yeye na hilo, na akawa ni mwenye kwenda jela. Jela ikawa ni kinga ya kutokuyaparamia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Wadhamma Allahu aljahla وحذر منه وبين أنه سبب إعراض المعرضين عن دعوى الأنبياء. Allah ameusema vibaya ujinga na akatahadharisha jambo la ujinga na akabainisha kwamba ujinga ni sababu ya kudharau wenye kudharau ule ulingano ambao waliokuja nao mitume alayhi salatu wassalam. Wa anna an-nasa lijahlihim kadhabuhum, na kwa sababu watu kwa sababu ya ule ujinga wao wakaikadhibisha na kuipinga mitume ya Allah alayhi salatu wassalam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala mukhbiran an qawli qaumi Nuh, Allah anasema hali ya kutoa habari kuhusu kauli ya watu wa Nuh wakati wanamwambia Nuh na Nuh anawaambia wao. Nuhu alayhi salatu wassalam akasema, wa ya qaumi la as'alukum alayhi mala in ajriya illa ala Allah wama ana bitaridi alladhina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun. Nuhu alayhi salatu wassalam anawaambia, enyi watu wangu, mimi sikuombeni katika hili ninalowalingania mali, hakika ujira wangu mimi haukuwa isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi sitawafukuza wale ambao walioamini. Innahum mulaqu rabbihim, hakika wao ni wenye kukutana na Mola wao. Walakinni arakum qauman tajhalun, lakini mimi ninakuoneni nyinyi ni watu waliokuwa wajinga. Mizani yao ya kupima mambo, ya kuipima haki katika batil na batili katika haki, haikuwa imeongozwa na jambo la elimu. Wakaona kwamba haki ili iwe haki ni lazima ifuatwe na watu waliokuwa watukufu, watu waliokuwa na mali, watu waliokuwa na vyeo mbele za watu. Lakini walioipokea haki kutoka kwa Nuh walikuwa ni watu madhaifu. Kwa hiyo wao wakaona kwamba ili waipokee haki aliyokuja nayo Nuh ni lazima wale madhaifu awafukuze. Akaambia, wama ana bitaridi alladhina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun, lakini mimi ninawaona nyinyi ni watu waliokuwa wajinga. Waljahlu huwa alladhi dafa'a qauma Lut li'amali jarimatihim ashba'ati, na ujinga ni kile ambacho kiliwapelekea watu wa Lut kwa ajili ya kufanya jarima yao, ovu lao lililokuwa baya, min alliwat, katika jambo ambalo la kuendeana wanaume kwa wanaume. Faqala innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun tajhalun, akawaambia hakika nyinyi ni watu ambao munawaendea wanaume kiwatamanio pasi na wanawake, hakika nyinyi, bali nyinyi ni watu ambao mliokuwa wajinga. Waljahlu aidan yadfa'u an-nasa lishirki billah, na ujinga ni ule ambao unawapelekea watu katika kumshirikisha Allah. Qala Allah ta'ala an Musa alayhi salatu wassalam wa qaumi, Allah amesema kuhusu Musa na watu wake, wajawazna bani Israila al-bahra, na tukawavusha bani Israila kuwavusha bahari. Waatau ala qaumin yakufuna ala asnamin lahum, wakawaendea watu ambao wanadumu na kulazimiana kwenye masanamu yao. Qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, walivyowatazama watu wale wanavyoabudia masanamu, wakamwambia Musa, ewe Musa, na sisi tufanyie sisi muabudiwa kama wale ambao wamejifanyia waabudiwa wao. Ij'al lana ilahan, twakuomba utufanyie sisi muabudiwa, tuwe tunamuabudia, kama lahum alihatun, kama wale walivyokuwa wako nao waabudiwa wao. Qal innakum qaumun tajhalun, akasema Musa alayhi salatu wassalam, hakika nyinyi ni watu ambao mliokuwa wajinga, watu msioelewa. Waljahlu sababu dhuhuri albid'a, kwa sababu ya ujinga, ujinga ni sababu ya kuzuka mambo ambayo ni yenye kuzushwa. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala fi majmu' al-fatawa, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema katika majmu' al-fatawa, wa kanat al-bid'u al-ula mithlu bid'ati al-khawarij inma hiya min su'i fahmihim al-Qur'ana, na akasema na ilikuwa bid'a ya mwanzo mfano wa bid'a ya makhawariji, ilikuwa sababu yake ni kutokana na ufahamu wao mbaya wa kuifahamu Qur'an. Lam yaqsidu mu'aradata, wao hawakukusudia kuipinga Qur'an, lakini fahimu minhu ma lam yadulla alayhi, wakaifahamu Qur'an kile ambacho hakikujulishwa na Qur'an, ikawa ni sababu ya kuiacha haki waliokuwa nayo masahaba, na wakaona masahaba hawapo katika njia sawa. Usawa ni ule ambao waliokuwa nao wao kwa sababu ya ujinga wao. A'adhana Allahu min dhalik. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wa kanat al-bid'u al-ula مثل بدعة الخوارج إنما هي من سوء فهمهم القرآن، لم يقصدوا معارضة ولكن فهموا منه ما لم يدل عليه. Akasema na ilikuwa bid'a ya mwanzo mfano wa bid'a ya makhawarij, hakika haikuwa bid'a hiyo isipokuwa ni kutokana na ufahamu mbaya wa kuifahamu Qur'an. Hawakukusudia wao kuipinga Qur'an, lakini walifahamu kile ambacho hakikujulishwa na Qur'an. Wayutabaru dhuhuru aljahli wa intisharuhu min alamati qurbi saa, na panazingatiwa vile vile kudhihiri mambo ya bid'a na kuenea kwake ni miongoni mwa alama za kukaribia kiyama. Fa fil hadithi an rasulillah sallallahu alayhi wasallama, inna baina yaday sa'atun la ayaman yunzalu fiha aljahlu wa yurfa'u fiha alilmu wa yakthuru fiha alharaju, walharaju huwa alqatl.
Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna baina yaday saa, hakika mbele ya kiyama, ila ayaman, wallahi kuna masiku, masiku hayo yunzalu fiha aljahlu, patateremshwa katika masiku hayo ujinga, wayurfa'u fiha alilmu, na elimu itaondoshwa, wayakthuru fiha alharaj, na patakithiri ndani yake alharaj. Waqala alharaj huwa alqatl, patakithiri ndani yake mauaji. Ukizingatia maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na ukayaleta katika maisha yetu ambayo sisi tunaishi, ukitazama na ukimuuliza mtu katika kila jambo ambalo analifanya katika swala yake na mengineyo, umuulize ipi sunna ya Mtume katika swala au ipi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada ya funga, akupambanulie yale mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada anayoifanya au katika maisha anayoishi, ni yepi mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au miamala ambayo anafanya katika biashara zake, katika kazi zake na mambo mengineyo, ametufunza vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haya. Yatabakia ni masimulizi ya porojo yasiyokuwa na maegemezo ya sawa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa maisha ya watu yametawaliwa na ujinga, na inapozungumzwa jambo la ujinga si matusi, ni watu kutokuacha kujifunza dini yao ya sawasawa, wakaenda kama vile ambavyo Allah amewatukuza kwa sababu ya ilmu, wakaishi katika maisha ya kiholela, wakayaridhia hayo, wakafanya ibada vile wanavyotaka, wakayaendesha mambo katika kutafuta riziki vile wanavyotaka, wakaingia katika mambo makubwa katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kutokuijua tauhid, wakaingia katika shirki kwa sababu ya kutokuijua tauhid, wakaingia katika haramu kwa sababu ya kutokuijua halali ni ipi, wakaingia katika bid'a kwa sababu ya kutokuijua sunna ni ipi, na hali ya kuwa elimu imeletwa na Mtume akaibainisha na maswahaba wakaipokea kutoka kwa Mtume na wao wakaisambaza kwa watu, bali elimu hiyo imefaradhishwa. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, kutafuta elimu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu. Wakawa wenye ilmu wapo, na wale wasiokuwa na ilmu wasiichukue kutoka elimu kwa wale waliokuwa nao. Wakiondoka wao hubakia watu wasiokuwa na elimu. Wale wenye maneno mengi katika jamii ndiyo huulizwa, na wao wakatoa fatwa pasi na elimu, wakapotea wao na kuwapoteza watu wengine. Aljahlu yuqallibu almizan, ujinga sababu yake huwa unaigeuza mizan. Fa innal jahila mawazinuhu maqluban wa maqayisuhu ghairu muntabiqa, ujinga unaigeuza mizani. Mtu aliyekuwa mjinga mizani yake imegeuzwa na vipimo vyake vinakwenda kinyume. Vipimo vyake ambavyo anavipimia vitu siku zote vinakuwa vipo kinyume nyume. Tuliutaja mfano wa watu wa Nuh kuikataa kwao haki kwa sababu wametanguliwa na watu ambao wanawaona wao ni watu madhaifu. Ibadallah, tunaambizana haya kwa sababu ya wakati ambao tuliokuwa nao, elimu ya kuisoma dini ya Allah, kuijua Qur'an na kumjua Allah na tauhidi yake, kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam na suna zake, na watu kuyajua mambo yanayowajibikia katika maisha yao ya kila siku, yale yanayowajibikia katika maisha yao. Hilo ni jambo la lazima kutafuta elimu yake, wala halina msamaha kwamba hajui yeye ndiyo basi tu, la, kwa sababu Mtume alimrejesha aliyeswali akakosea, akamwambia a'id salataka fa innaka lam tusalli, irejee swala yako, hakika wewe hujaswali. Hebu jiulize miaka mingapi amesali katika namna hiyo, halafu tujiulize sisi wenyewe tunaswali miaka yote tunayoswali, je, tunaswali vile ambavyo inavyotakikana au ndiyo zile sala ambazo zitakuja kuambiwa kwamba nyinyi hamkuswali? A'adhana Allahu min dhalik wa nas'alu Allah salamata wal afiya wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.